Ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji na mkiwa mnaelekea kwenye mechi yenu ya kimataifa. Kwanza umepokeaje matokeo haya? Mkiwa mmetoka kupoteza na kupata ushindi.
Ya, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu za leo. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi ngumu na mmeona ushindani ambao Dodoma wamekuja nao. First half walicheza vizuri sana. Mipango yetu katikati ya uwanja ni kama walikata vizuri na wakaweza kupata goli, lakini uzoefu wa Yanga dakika za mwisho kipindi cha kwanza tukaweza kuwalazimisha. Mtu anaweza akachambua ile penalty akaona kama yule beki amefanya tukio la hovyo, lakini amelazimishwa mazingira kama yale na Frank Assinki, touch moja kwenye box, concentration yake kwa imeshuka, anawaza half time, anawaza kudefend, tukaweza kuiba ule mpira tukapata penalty na Depo akafunga. Kwa hiyo baada ya kurudi ile goli second half tukachukua kwenye kile chungu ambacho tuna dawa ya Al Ahly pale New Amaan Complex, tukachota kikombe kimoja tu tukakileta hapa na Amani Josia pamoja na benchi lake la ufundi. Baada ya kukinywa yeye na wachezaji wake wakawa hawaelewi nini kinaendelea. Allan Okello akawa ametakata, Pacome ametakata, Depo ameng'ara, Damaro, Duke, moto ukawaka na tukaweza kufunga magoli mawili haraka haraka tukapata ushindi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tupongeze wachezaji, tupongeze makocha wetu, na mwisho niwashukuru mashabiki wote wa Yanga ambao wamekuja leo kuisupport team. Tumefanikiwa ile ajenda ya kupata point tatu siku ya leo.
Iko chungu inaonekana ni.